Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amepigwa risasi leo Alhamis nyumbani kwake na kwamba imeripotiwa hali yake ni mbaya. Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa Chadema kwa sasa yupo chumba cha upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Dodoma. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema Lissu amepigwa risasi kadhaa akiwa ndani ya gari yake. Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah, wabunge na viongozi wengine wa ulinzi wa bunge wamefika katika hospitali hiyo kujua kinachoendelea. Baadhi ya ndugu na wagonjwa wamefurika katika chumba cha upasuaji cha hospitali ya mkoa wakitafakari, huku wengine wakilia. Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Charles Kihologwe anataka watu hao kukaa mbali na chumba cha upasuaji, lakini wengi wanakataa wakisema hawamwamini mtu yeyote. Asubuhi Lissu alihudhuria kikao cha bunge na aliomba mwongozo wa naibu spika akihoji kuhusu taarifa za kamati zilizoundwa na spika wa bunge Job Ndugai kutathmini mfumo wa uchimbaji, usimamizi, umiliki na udhibiti wa madini ya Tanzanite na almasi kuwasilishwa kwa waziri mkuu badala ya kujadiliwa na bunge kwanza.